Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turda'u al-aidi bitadarru'i fi shiddati warrakhai wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، ndugu wapenzi watazamaji, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye kwa fadhila zake ametujaalia na kutuwezesha kukutana katika muhadhara huu tukijuzana mambo muhimu yanayotaalaki na afya zetu, kadhalika maisha yetu kwa ujumla. Katika muhadhara wangu wa leo ninakusudia kuijuza jamii njia 18 ambazo wachawi huzitumia wanapotaka kumroga mwanadamu. Na kwa nini tumeamua kuifanya darsa hii? Tunaposoma katika kitabu kinachoitwa As-Sarimul Battari kilichotungwa na mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali, yeye anasema inna mukhtara fi sihr, hakika wale wanaofanya kazi ya kuvumbua uchawi, la yanamuna lailan wala nahara, hawapati fursa ya kulala usiku wala mchana. Kazi yao ni kukutana, kuitisha makongamano, kujadiliana ni njia gani mpya wanazoweza kuzitumia kwa ajili ya kumharibia mwanadamu afya au maisha mengine kwa ujumla. Sasa mwanawachuoni huyu naye akatoa ushauri akasema, yajib ala dhawil maarif, hivyo imekuwa ni lazima na ni wajibu kwa wale waliojaaliwa maarifa na Allah subhanahu wa ta'ala, an yubayinu linnas khatara sihri wa dhararahu, na wao wafanye kazi usiku na mchana kuwabainishia watu hatari na madhara yanayosababishwa na uchawi. Na ndio maana tumeamua kuchukua fursa hii adhimu kuwaeleza watu njia 18 ambazo wachawi wamekuwa wakizitumia pindi wanapotaka kuwaharibia watu afya zao au maisha yao. Na leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tutaanza na njia ya kwanza, na Allah akitujalia tutaizungumza njia ya pili, na ikiwa tutaafikiwa tutakwenda mpaka ya tatu, lakini kama muda hautoturuhusu tutaeleza njia moja, na hii itakuwa ni sehemu yetu ya kwanza. Cha kwanza unachotakiwa kukifahamu ndugu mtazamaji, ya kwamba mchawi hawezi kufanya uchawi mpaka atumie nguvu za giza. Na nguvu za giza tunaambiwa ni shayatinul jinni, ni mashaitani wa kijini. As-sahiru washaitani qarinani, mchawi wa kibinadamu na shaitani wa kijini, hawa ni washirika wawili. Iltaqaya fi ma'siyatillah, wamekutana hawa, wanashirikiana katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani unapofanya uchawi kwa ajili ya kumdhuru mwenzio, haya ni maasi makubwa sana, tena yanakwenda mpaka katika ukafiri. Unaposhika uchawi kwa ajili ya kumharibia mtu uchumi, ukaharibu biashara yake, ukaharibu ndoa yake, unakuwa umefanya maasi makubwa sana, lakini pia unakuwa umeingia katika ukafiri. Kwa hiyo mchawi wa kibinadamu anapotaka kukuroga wewe mwanadamu, lazima amshirikishe shaitani wa kijini. Sasa njia ya kwanza anayoitumia mwanadamu pindi anapotaka kukuroga wewe, yuhadhiru jinniya, atafanya kazi ya kumuita shaitani wa kijini, na huu ndio ule unaoitwa mzimu wa kichawi, lakini pia unaweza ukamuita khadimu sihri. Ni jini anayetumikisha uchawi katika miili ya binadamu au kwenye majumba ya binadamu au katika biashara za watu. Hiyo ndio hatua ya kwanza anayoifanya mchawi. Lazima atauita mzimu wa kichawi, ambao huu mzimu wa kichawi ndio sheitani wa kijini. Pia anapata sifa ya khadimu sihri, ni jini mwenye kutumikia uchawi. Hunaka turuqun kathira, pana njia nyingi, wa mutanawia, aina kwa aina, wa kulluha tahtawi ala shirkin au kufrin sarih. Na zote hizo njia wanawazuoni wanaeleza, wanasema zimebeba ushirikina au ukafiri wa wazi. Huwezi kufanya uchawi bana bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kufanya uchawi bila kutumbukia katika ukafiri. Na ndio maana njia zote wanazozitumia wachawi tahtawi ala shirkin au kufrin adhim, zimebeba ushirikina, zimebeba ukafiri wa wazi kabisa. Mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali anasema saadhkuru minha insha Allahu taala, nitazitaja baadhi ya hizo njia wanazozitumia wachawi kwa ajili ya kuwaharibia binadamu afya na kuwaharibia maisha yao kwa ujumla. Yeye anasema atataja baadhi, lakini kumbe ziko nyingi sana. Iddata turuqi mushiran ila nawi shirki au al-kufri, baadhi ya njia zenye kuashiria katika aina ya ushirikina au aina ya ukafiri. Anasema kullu dhalika bishai'in min al-ikhtisari, njia zote hizo atazielezea japo kwa mukhtasar. Wa innama dhakartu dhalika, mwana wa chuoni huyu anasema na hakika si vinginevyo nimeamua kuzitaja njia hizo, lianna ba'dha almuslimin, kwa kuwa baadhi ya Waislamu la yastati'una an yufarriqu baina alilaji alqur'aniyi walilaji bisihri, hawawezi kutofautisha baina ya matibabu yanayokwenda kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na yale matibabu yanayofanyika kwa njia za kichawi. Mwanadamu anapoacha matibabu yanayofanyika kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na akafanya yale matibabu ambayo yanafanyika kwa utaratibu au kwa njia za kichawi, lazima atatumbukia kwenye madhara makubwa kuliko yale yaliyomsibu hapo mwanzo. Fal awwalu imaniyu, njia ya kwanza mwanadamu anaweza akatumia kujitibia katika misingi ya kiimani. Wathani shaitaniyu, lakini kwa bahati mbaya mwanadamu anaweza akatumbukia akajitibia kwa misingi iliyowekwa na shaitani, na hapo ndipo atakapokuwa ametumbukia mahala pabaya na huenda yakamfika makubwa zaidi ya hayo. Na kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu kuna baadhi ya wachawi unapowaendea, manake kuna wengine wanajiita kuwa ni waganga, lakini wallahi ukiwafuatilia kwa undani hawana uganga wowote isipokuwa ni wachawi. Sasa unaweza ukaenda kwa mganga unadhani kuwa ni mganga, lakini kumbe ni mchawi. Kwa matibabu atakayokufanyia atakufanyia kwa njia za kichawi. Nini anachokifanya anapotamka maneno yake ya kichawi?
Yanaitwa azimatul kufuriya, yale maneno ya kikafiri, yusirru biha, huyatamka kwa siri ili wewe usisikie. Wayulinu fima bainaha, na ikifikia sasa anataka kutamka maneno ambayo hayana shubha, basi anaweza akatoa sauti biayati qur'aniya, anaposoma zile aya za Qur'ani, likayasma'aha almaridh, ili mgonjwa asikie kwamba kumbe mahala hapa nilipokuja nimekuja sehemu ambayo ni sahihi, huyu anatibu kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Lakini kuna mahala pengine kazungumza maneno kwa siri, kwa sababu hayo maneno ya siri anayoyazungumza ni viapo kwa mashaitani wa kijini, ni matambiko yanayohusiana na tiba za kishirikina. Kwa hiyo anaogopa kutamka kwa sauti, kwa sababu ukimsikia we moja kwa moja itakubainikia kwamba huyu si mganga bali ni mchawi. Kwa hiyo maneno hayo yenye shubha atayatamka kwa siri. Lakini pale anapofikia sasa kutaka kukuaminisha wewe kwamba yeye ni mganga na matibabu yake ni sahihi, yulinu biayati qur'aniya likai tasmaa, anatoa kwa sauti, anadhihirisha kuzisoma zile aya za Qur'ani ili wewe mgonjwa upate kuzisikia. Kwa hiyo utakaposikia anasoma aya za Qur'ani utajua kwamba huyo si mshirikina, si mchawi, bali ni mganga. Kwa hiyo fatusallimu likulli amri ya amuruka sahir, utakubaliana na kila jambo analokuamrisha mchawi. Kila atakachokuambia wewe utakubali. Kwa nini? Kwa sababu umekwisha msikiliza na unaamini kwamba matibabu yake yanaenda kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Hiki kitendo cha kwenda kwa waganga wa kishirikina, lakini kwenda kwa wachawi ili wakusaidie, hatimaye unatumbukia katika kusababisha madhara makubwa katika jamii. Mfano wa hayo madhara, mchawi au mganga wa kishirikina anaweza akakwambia niletee mkono wa albino, na hii ni hatari sana. Au anaweza akakwambia tafuta mtoto mwenye umri wa miaka 4 utembee naye, na ndio maana tunaona hizi kesi za kubaka zimekuwa nyingi sana. Haya ni miongoni mwa masharti wanayopewa watu pale wanapokwenda kwa waganga wa kishirikina au kwa wachawi kwa ajili ya kutafuta nafuu katika maisha yao. Lakini mwingine anaambiwa nenda katembee na dada yako ulozaliwa naye. Mwingine anaambiwa nenda katembee na mama yako mzazi. Ndio maana leo tunaona wengi wanawabaka dada zao au mama zao waliowazaa. Na masharti mengine yanayofanana na haya ambayo yamesababisha madhara makubwa katika jamii. Miongoni mwa hayo wapo watu ambao huwatoa watoto zao, huwatoa mama zao. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu matibabu wanayokwenda kuyafanya ni matibabu ambayo hayaendi kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo tumeiona siku ya leo ni yule mchawi lazima amtumie shaitani wa kijini. Anapomtumia yule shaitani wa kijini ndiye anakwenda kumsaliti kwa yule anayetaka kumroga. Na huyu shaitani wa kijini lazima afuate kile anachoelekezwa na mchawi. Lianna sihra muqayyadatu bi awamiri sahiri, kwa sababu uchawi umefungamanishwa na kufuata maelekezo ya yule mchawi namna anavyotaka. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni ile inayoitwa tariqatul iqsam. Ni njia ya kutambikia, ni njia ya kutoa viapo. Mtu anaamua kutambika, anaamua kutoa viapo, na viapo hivi hamwapii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali anawaapia wale mashaitani wa kijini, khudamu sihri, wale ambao kazi yao ni kutumikisha uchawi katika miili ya binadamu au katika biashara za watu, majumba ya watu na kadhalika. Hiyo ni njia ya pili. Nini anachokifanya mchawi? Cha kwanza anachokifanya mchawi, yadkhulu fi ghurfatin mudhlima, anaingia kwenye chumba chenye giza. Maabara za kichawi huwa hazina nuru, hazina mwanga, na ndio maana utaona ukifika kwenye nyumba ya mchawi unaambiwa kile chumba bana huwa hakifunguliwi.
wala hakuwashi taa humo, wana vyumba vyao maalum, na hizo ndizo maabara za kichawi. Kwa hiyo anapotaka kuitumia njia ya pili ya kutambikia na kutoa viapo kwa wale mashaitani wa kijini, yadkhulu fi ghurfatin mudhlima, anaingia kwenye chumba chenye giza. Akishafika ndani amekwisha prepare kila kitu, thumma yuqidu naran, kisha hatua ya kwanza anawasha moto. Wayadau ala nari naw'an min albukhuri, na anaweka kwenye moto aina fulani za mavumba. Hizi ni dawa za kichawi hizi. Hasba almawdhu'i almatlub, kulingana na lile analotaka kukufanyia wewe. Kuna uvumba ambao unatumika unapotaka kumroga mtu maradhi. Yaani anapotaka kumroga mtu maradhi kuna uvumba maalum huwa anautumia. Lakini vile vile kuna uvumba ambao unahusika pindi anapotaka kumroga mtu ile sihiru nahs, uchawi unaozalisha nuksi. Kama ambavyo kuna uvumba maalum hutumika anapotaka kuleta farka baina ya mume na mke. Kwa hiyo akishaingia mle kwenye chumba chake cha maabara ambacho hakuwashwi taa, anawasha moto, thumma yadhau ala nar, kisha anaweka kwenye ule moto naw'an min albukhuri, aina fulani ya uvumba, hasba almawdhu'i almatlub, kulingana na lile analotaka kulifanya. Mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali anasema idha kana yuridu tafriq, anapotaka kuleta farqa baina almar'i wa zawjihi, baina ya mtu na mkewe, au ilqa aladawati walbaghdha, au anapotaka kusababisha uadui na chuki baina ya watu, wa mashaka la dhalika, na yale yanayofanana na hayo, yadau ala nari, anaweka kwenye ule moto ule aliyouwasha, bukhuran dharaihatin kariha, uvumba wenye harufu mbaya, wenye harufu yenye kuchukiza. Mtu asije akakudanganya kwamba mchawi anapotaka kuroga, anapoweka uvumba, zile dawa huwa zinatoa harufu nzuri. Hapana, lazima harufu yake itakuwa ni yenye kukera, ni harufu yenye kuchukiza. Wa idha kana yuridu ilqaa mahabba, lakini anapotaka kumroga mtu mapenzi, ndio utasikia kuna mtu amelishwa limbwata yule, ameinamishwa yule. Huu ni uchawi pia, kwa sababu mapenzi kwa mume na mke yanatakiwa yawe baina wa baina, kati kwa kati bana. Mwanamume aweze kufanya kazi zake, aweze kujitambua kwamba hili analonifanyia mke si sawa. Kadhalika hata mke naye ajue hili ninalofanyiwa na mume si sawa. Sasa kuna uchawi wa mahaba, sihirul mahaba. Idha kana yuridu ilqaa mahaba, anapotaka kuingiza mapenzi kwa njia za kichawi, au faka rabtin, au kufungua kifungo kwa njia za kichawi, au aqdi rajuli an zawjatihi, au mwanamume kufungwa ashindwe kumwendea mkewe. Wapo watu ambao wamefungwa hawawezi kufanya tendo la jimai na wake zao, anafungwa akiwa ndani anashindwa, lakini akienda nje anaweza. Hii inaitwa ni iqdu rajul an zawjatihi, ni mwanamume kafungwa anashindwa kumwingilia mkewe. Uchawi kama huu upo, unaitwa sihrul uqad, uchawi wa mafundo. Au halu sihri, au anataka kuufungua uchawi, lakini anaufungua uchawi kwa kutumia uchawi. Yadha'u bukhuran dharaihatin tayyiba, anapotaka kufanya hivyo, hapa inakuwa ni kinyume sasa, anafukiza ule uvumba wenye harufu nzuri, lakini kila anachokwenda kukifanya ni kibaya, kwa sababu unamroga mtu mahaba, sihirul mahaba. Na ukishamroga mtu mapenzi, anakuwa ni kama vile mjinga mjinga hivi. Unachokwenda kukifanya, unakwenda kumfunga mwanamume ashindwe kumwingilia mkewe. Hili jambo pia ni baya. Kwa hiyo pia huwa zinatumika njia kama hizi. Mtu anarogwa sihirul mahabba au sihirul uqad, au anaenda kufunguliwa, lakini njia zinazotumika zinakuwa ni njia za kichawi. Hizi ni miongoni mwa njia ambazo anazozitumia mchawi pindi anapotaka kufanya uchawi wa aina hii. Akishakamilisha hayo mambo, kisha washa moto, kishaanza kufukiza ule uvumba, Thumma yabda'u sahiru fi tilawati azimatihi shirkiya, kisha yule mchawi sasa anaanza kutamka maneno yake ya kishirikina. Wa hiya talasimu muayyana, nazo ni talasimu maalumu, talasimu za kichawi, talasimu za kishirikina. Tahtawi ala iqsami ala aljinni bisayidihim, viapo hivyo na maneno hayo na talasimu hizo zimebeba kiapo. Anaapiwa jini ambaye ni bosi wao, mkubwa wao katika hao majini. Wasualihim biadhimihim, na haya ni maombi yanayoelekezwa kwa mkubwa wao wa kijini. Kama tatadhammanu anwaa min ashirki al-ukhra, kama ambavyo maneno haya yanaweza kuwa yamebeba aina nyingine za ushirikina. Kataadhimi kubarai ljinni, kama vile kuwatukuza na kuwaheshimu wale wakubwa wa majini wale, walistighathati bihim, na kutaka msaada kwao, wa ghairi dhalika, na kufanya mengine yasiyokuwa hayo. Kwa hiyo kinachofanyika hapo, kuna viapo maalum ambavyo wachawi huvitumia, na viapo hivyo wanavitumia kumwapia bosi wa majini na kuelekeza maombi yao kwao, kama ambavyo kuna aina nyingine za shirki zimebeba kuwatukuza majini na kutaka msaada kwa majini pasina kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena huu msaada unaelekezwa kwa hawa majini katika yale mambo ambayo hakuna mwenye kuyaweza isipokuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kuna mambo ambayo mwanadamu hawezi, kama ambavyo kuna mambo ambayo mengi jini hawezi, isipokuwa mambo hayo yanamhusu nani? Yanamhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hili linaloelekezwa kwa hawa mashaitani wa kijini ni lile ambalo hawana uwezo nalo isipokuwa mwenye uwezo nalo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mchawi anapoyafanya haya anatakiwa ayafanye kwa sharti an yakuna ghaira tahir, asiwe msafi. Imma junuban, ima anatakiwa awe na janaba, au murtadiyan lithawbi najisin, au awe amevaa nguo zenye najisi. Kwa hiyo mchawi anapofanya uchawi wake, kwanza lazima atakuwa na janaba au amejisaidia haja ndogo na haja kubwa pasina kutawadha, lakini pia ile nguo lazima iwe na najisi. Na ndio maana wachawi wanapokutana katika mikusanyiko yao, wanapotaka kwenda kuanga pale, lazima papikwe pombe pale, kutapikwa pombe pale, kisha watakunywa. Watakapolewa wataanza kuingiliana, na baada ya kuingiliana ndipo sasa wanatoa mwongozo, tuelekee kwenye nyumba ya nani kwa ajili ya kwenda kufanya wanga. Huu ndio utaratibu wa wachawi. Kwa hiyo wanapoyafanya haya huwa kuna sharti. Kwanza, mchawi hatakiwi kuwa msafi, lakini pia anatakiwa awe amevaa nguo zenye najisi. Kisha watafanya ule uchawi wao kwa kutamka maneno, kwa kufanya matambikio. Wa baada ma yantahi min tilawati alazimati alkufriya, na baada ya kumaliza kutamka yale maneno yao ya kikafiri, maneno yao ya kishirikina, yale matambiko yao, wamemaliza kutambikiwa wakiwa uchi, yadhharu amamahum shabahun ala hayati kalbi, kuna dhihiri mbele yao sasa mzimu wenye sura ya mbwa au thuban, au kunaweza kukahudhuria joka kubwa mbele yao, au ayati hayatin ukhra, au ule mzimu wa kichawi unaweza ukaja kwa umbile jingine lolote. Ukishafika pale ule mzimu wao wa kichawi, fayaamuruhu sahiru bima yuridu, pale ndipo mchawi anauamrisha ule mzimu kile anachokitaka. Wa ahyanan la yadhharu lahu shay'un, na wakati mwingine anaweza akafanya matambiko pasidhihiri chochote mbele yake. Wa innama yasma'u sautan, na anaweza akawa anasikia sauti, lakini sauti ya kitu asichokiona. Inaweza ikatokea hali kama hiyo. Wa ahyanan la yasma'u shay'an, na wakati mwingine anaweza asisikie chochote kabisa. Wa innama yash'uru bi shay'in qad hadara amamahu, lakini awezekana akawa anahisi ya kwamba kuna kitu kimehudhuria mbele yake. Lakini mchawi pia anapoyafanya haya Huwa anaweza akafungamanisha ule uchawi na vinasaba vyako wewe ambaye anataka kukuroga. Na vinasaba inaweza ikawa ni nywele zako, lakini pia inaweza ikawa ni qita'atu min thawbik, kipande cha nguo yako, nguo ambayo ulikwishaivaa, fiha raihatun min arqik, ndani yake kuna harufu ya jasho lako. Haya ndiyo mambo ambayo mchawi huyatumia. Kwa hiyo ukilala, umeamka asubuhi, umenyolewa, jua kwamba nywele hizo zimechukuliwa, zimeingizwa kwenye maabara ya kichawi, zimefanyiwa matambiko, zimechanganywa na dawa za kichawi, umerogwa wewe. Au umehifadhi nguo yako kwenye sanduku, kisha unakwenda kuivaa, imekatwa, kile kipande kimechukuliwa na wachawi, kimeingizwa maabara, kimeenda kuchanganywa na dawa za kichawi, matambiko yamefanyika, umerogwa. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akakuvizia, unatembea pale unapokanyaga anachukua mchanga wa nyayo zako na mambo mengine yanayofanana na haya. Upata watu wakachukua mpaka hata vile vitambaa, unapomaliza kufanya tendo na mwanamke umefutwa pale, kile kitambaa kinachukuliwa, unakwenda kufanyiwa mambo. Hii yote ni hatari sana, na ndio maana wanawazuoni wakasema yajibu ala dhawil maarifi, ni lazima na ni wajibu kwa wale waliopewa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yubayinu linnasi khatara sihri wa dhararahu, wawabainishie watu hatari na madhara yanayosababishwa na uchawi. Na ndio maana tumeianzisha darasa hii, na leo tumezizungumza njia mbili. Njia ya kwanza wanaotumia wachawi wanapotaka kumroga mwanadamu, lakini pia tumetumia njia ya pili mchawi anayoitumia pindi anapotaka kumroga mwanadamu. Sasa tumejifundisha nini katika hizi njia mbili ambazo tumezisoma? Maanake ninapolifunga darsa langu lazima tueleze ni mambo gani ambayo tumejifundisha ili yawe na msaada katika maisha yetu, lakini pia katika dini yetu, kwa sababu mwanadamu anatakiwa awe na imani ambayo ndio inamfungamanisha yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ni mambo gani tumejifundisha katika darasa yetu hii? Jambo la kwanza tumejifundisha aljinnu tufaddilu alghurafa almudhlima, mashaitani wa kijini wanafadhilisha vyumba vyenye giza. Yaani wanapenda sana kukaa kwenye vyumba vyenye giza. Asije mtu akakudanganya kwamba kulala giza ndiyo raha na ndiyo jambo lenye faida, au kusoma dua yako giza mtu akakwambia ndiyo raha. Hapana. Aljinnu yufaddiluna ghurafa almudhlima, majini tena mashaitani wa kijini wanapenda sana vyumba vyenye giza, lakini malaika wanapenda vyumba vyenye nuru. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tunajifundisha. Kwa lazima sisi tupishane na hawa mashaitani wa kijini. Ikiwa wao wanapenda vyumba vyenye giza, basi sisi tufanye mambo yetu kwenye vyumba vyenye nuru. Na kama hata huwezi kulala na taa, basi fanya mwanga wake uwe hafifu, usipendelee sana kulala gizani, kwa sababu mashaitani huwa wanapenda sana. Lakini jambo la pili ambalo tunajifundisha, aljinnu tataghadha ala raihati albakhuri allati lam yudhkar ismullahi alaiha, majini wanakula uvumba wenye harufu mbaya, tena ule uvumba ambao haukutajiwa jina la Allah tabaraka wa taala. Ni tofauti na mtu anaweza akatia ubani akaweka udi, lakini akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mashaitani wa kijini, unapoweka uvumba wenye harufu mbaya, tena usimtaje Allah, ikawa wewe unatoa viapo vya kishirikina, ikawa wewe unafanya matambiko, basi majini hupenda sana na wanakula ule uvumba na wanahudhuria kwa haraka sana. Kwa hiyo mtu akikufanyia dua akaweka mafusho uvumba wenye harufu mbaya, mwambie hapana bwana, kwani hakuna uvumba wenye harufu nzuri? Kwa sababu uvumba wenye harufu mbaya mashaitani wa kijini hupenda, lakini harufu nzuri hupenda malaika. Inna Allaha jamilu yuhibbu aljamal, au inna Allaha tayyib yuhibbu tayyiba. Mwenyezi Mungu mzuri apenda vitu vizuri. Hilo ni jambo la pili ambalo tunajifundisha katika darasa yetu. Na jambo la tatu, minashirki dhahiri wasarihi fi hadhihi tariqa, miongoni mwa shirki za dhahiri, shirki ya wazi ya njia hii, al-iqsamu biljinni wal-istighathatu bihim, ni pale mchawi anapoamua kutoa kiapo chake kuwaapia majini na kuwataka msaada majini. Kwa hiyo ni miongoni mwa shirki iliyo dhahiri, iliyo ya wazi. Ikiwa wewe unawaapia majini, unawataka msaada majini katika mambo ambayo hamna mwenye kuyaweza isipokuwa Allah, unakuwa umefanya ashirku dhahir wasarih, shirki iliyo wazi tena iliyo dhahir. Kwa hiyo tunajifundisha hilo pia. Lakini jambo la nne ambalo tunajifundisha, aljinnu tufadhilu najasa, majini wanapenda sana najisi. Washayatin tataqarrabu min alanjas, na mashaitani wanamkaribia mtu mwenye najisi. Na ndio maana utaona kule wanapotaka kufanya ule uchawi wao lazima wawe na janaba, lakini pia nguo zao ziwe na najisi, kwa sababu wakiwa hivyo mashaitani wanapenda sana na wanawasogelea na wanakuwa radhi kuwatii katika yale wanayoyataka. Sasa ukiyajua haya mambo manne itakusaidia wewe. Ukishajua kwamba mashaitani wa kijini wanapenda giza, wewe utawasha taa. Unaona kwamba darasa hizi zina msaada mkubwa sana. Lakini ukishajua kwamba mashaitani wanakula harufu mbaya, tena harufu ambazo hajatajwa Allah, wewe fukiza ubani wenye harufu nzuri na udi wenye harufu nzuri, mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishajua kwamba ni shiriki kuwaapia majini na kuwataka msaada, basi wewe utamwapia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utamtaka msaada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ukishajua kwamba mashaitani wa kijini wanapenda najisi na wanamsogelea mtu ambaye ana najisi, basi masaa 24 wewe utajitahidi uwe tahiri, uwe msafi na nguo zako ziwe safi. Almuhimu, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwa wale ambao wanahitaji kuwasiliana na sisi kwa ajili ya maswali ya aina yoyote, na kwa kuwa tunashughulika na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisunna na visomo vya ruqya, wanaweza kutupigia kwa namba za simu zifuatazo: 07 63 70 95 05. Narudia tena 07 63 70 95 05. Unaweza pia kutumia mtandao wa Airtel 07 89 70 95 05. Leo tumeelezea njia mbili tu ambazo wachawi huzitumia wanapotaka kumroga mwanadamu, na ukiona umekwenda kwa mganga anatumia njia kama hizi, basi jua kwamba yule si mganga bali ni mchawi. Badala ya kukuondolea matatizo, yawezekana pia ikawa ni sababu ya kukuzidishia matatizo. Kwa hiyo katika sehemu inayofuata, Allah akituwafikia, tutaelezea njia ya tatu ambayo wachawi huitumia pindi wanapotaka kumroga mwanadamu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu na atujaalie taufiki, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.